Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, kwa mara nyingine yule ambaye ni msemaji wa Rais William Ruto na pia mwandani wa Rais William Ruto, namzungumzia Farouk Kibet, ameweza kujipata kona mbaya baada ya kuweza kuibua madai ambayo ni ya uongo dhidi ya Martha Karua. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Mheshimiwa Farouk Kibet aliweka wazi kwamba sasa Martha Karua alikosa kuhudhuria mazishi ya Raila Amolo Odinga, na ambapo ni uongo, ikibainika wazi kwamba Karua aliweza kuhudhuria mazishi ya Odinga, wakati ambapo Farouk Kibet amezungumza tu mbele ya kamera akiweka wazi kwamba sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya ama viongozi wa eneo la Mlima Kenya ni watu wa kabila sana, akisema kwamba hawakuweza kuhudhuria mazishi ya Raila Odinga. Lakini mtazamaji, mimi na wewe tunajua vizuri kwamba Martha Karua, Kalonzo Musyoka na viongozi wengine waliweza kuhudhuria mazishi ya Raila Amolo Odinga katika eneo la Bondo, na ambapo sasa imedhihirishwa wazi kwamba sasa Farouk Kibet anaongea mambo ambayo hayaeleweki na anazungumza mambo ambayo hata Mkenya akijaribu kufanya uchunguzi wa ndani anapata kwamba ni uongo. Vilevile Farouk Kibet aliweka wazi kwamba sasa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anafaa kujitenga kabisa na masuala ya siasa, kwani ni kama Uhuru Kenyatta anataka kuweza kuharibu siasa hapa nchini Kenya, na ambapo sasa kulingana na Farouk Kibet anasema kwamba Uhuru Kenyatta anafaa kuenda nyumbani kupumzika, kwani hafai kujihusisha tena na masuala ya siasa. Lakini huenda Farouk Kibet akaweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria, ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Martha Karua akaamua kuelekea kwenye mahakama kuweza kumshtaki Farouk Kibet kutokana na matamshi ama kauli zake za uongo. Hebu tuweze kutazama.
Wacha niwaulize, Uhuru Kenyatta si mnasema ameenda retire? Kweli mkipima ameenda retire? Anatafuta nini? Wacha tuhesabu. Mimi kwa sababu nimekuja hapa na mnisikize vizuri na msichukulie mzaha. Uhuru Kenyatta anafaa kwenda kwanza, yeye ni tajiri by nature. Kabla hujaamka alizaliwa kwa mattress, ako vizuri. Sisi wengine tulizaliwa tu kwa ngozi na tuna survive mpaka leo. Hata hawa Bukuyu Waluhya hao wako hapa ni kama sisi. Yule mkabila alifukuzwa na ukabila yake na vile anafaa roho chafu. Iko mwingine anaitwa Martha Karua, hata hakuenda mazishi ya running mate yake. Si mnaona hii watu iko roho chafu? Ama nyinyi hamsikii mimi nasema? Iko mwingine alitoka hapo alikuwa waziri. Iko mwingine hapo alikuwa ule aliuza fertilizer, alienda kununua nini ya punda ya Dubai akatuletea sisi. La anaitwa Linturi. Wote wanatafuta utawala. Sasa zingine tukija hapa tuzungumze maneno ya ukweli. Kesho ya mtu inaonekana leo. Kiongozi rafiki yao wangwana leo huyu ni chairman. Huyu ni chairman lakini alichaguliwa kwa ODM. Huyu jamaa Shinali. Lakini yeye leo ni mwenyekiti, mtu mkubwa katika taifa. Sababu William Ruto ako na roho kwa Waluhya. Malulu alikufa akiwa naibu wa mwenyekiti wa education. Na alikufa kama ameweza kuleta project hapa. The same same president amelea jamii wawili. Na msidharau watoto wenu. Muangalie tu positions wako. Iko Musalia hapo, iko Wetangula. Na hilo sasa nataka usikie. Hawa jamii William Ruto anaonesha kaa hapo, kaa pale, kaa pale. Wewe ukioa bibi unapelekanga kwa nyumba afanye nini? Anafanya nini? Siasae. Ukiona mtu anafunga mlango mchana, huyo ni mchawi. Ukiona mtu anafunga mlango usiku na anaingia na bibi yake, unaenda kusumbua yeye? Si kuna kazi hapo? Sasa huyu Wetangula na Musalia, na mnisikize vizuri, ni wa jamii hapa. Na mimi nauliza nyinyi jamii, na mimi nauliza nyinyi watu ya Malava, wacha uongozi